Tunao ujenzi wa ofisi yetu ya wilaya. Nikupongeze mwenyekiti wangu wa wilaya na kamati ya siasa. Wako wapi? Simameni kamati ya siasa na halmashauri kuu ya wilaya ya Chunya kwa kuanza na ujenzi mzuri wa ofisi ile pale. Tuwapigie makofi mengi viongozi wetu wa wilaya. Sasa wapo wabunge waliahidi pale, kwa umoja wao waliahidi milioni 50. Mmoja aliahidi milioni 27 na laki ngapi sijui, mwingine akaahidi milioni 23 na ngapi. Nimewatafuta. Mheshimiwa Mary Prisca ameshatoa majibu kwamba tarehe 25 atatoa zaidi ya milioni 12, atakuwa ameshazitoa pale. Mheshimiwa Masache nampigia simu hapa aseme kwa mdomo wake yeye atatoa shingapi lini, ili kazi iende kwa haraka, na tarehe mwezi wa 7 tunataka lile jengo liwe lina level ya kuwezekwa. Kwa hiyo naomba mwenye namba ya mbunge tumpigie mbunge hapa sasa hivi. Haya, Mheshimiwa Masache, habari ya saizi?
Salama, habari ya kazi Mneki?
Salama, niko kwenye mkutano na nimekuweka loud. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri unayofanya kwa jimbo lako la Chunya. Tupigie makofi mbunge wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Nimepita kwenye maeneo, nimeona kazi mnazofanya ambazo mnamwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninawapongeza sana wewe na madiwani wako kwa kutuwakilisha vizuri kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, tunalo swala la ujenzi wa ofisi ya chama ambalo tulikubaliana wewe na mbunge mwenzako wa viti maalum na hasa wewe ambaye ndio mbunge wetu wa jimbo kwamba hii ofisi tunataka ijengwe ndani ya mwezi wa 7 au siku ya Christmas mwaka huu tuwe tunaemelea mle, na nyinyi mkabeba jukumu hilo, na mimi nawapongeza sana.
Ndio.
Leo mimi nimewaletea mchango wangu, nitautoa hadharani hapa. Nyinyi niambie wewe sasa, hizo fedha milioni 20 na ngapi sijui uliahidi.
Ongea.
Wanakusikiliza wananchi hapa.
Haya, CCM oye! Ndugu Mneki, kwanza nitumie nafasi hii kukukaribisha Chunya, lakini pia nikushukuru kwa kutembelea miradi ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi, ambayo mimi kama mlitanguliza mbele kama tumeendelea kupambana kuhakikisha kwamba miradi hii inaenda inakamilika kwa wakati kama ambavyo tuliahidi wakati tunainadi ilani yetu. Na nikutoe shaka na niwatoe shaka wanachunya, chama kiko imara na mama yuko kazini. Yale yote ambayo tumeshamfikishia ametuahidi na kutuhakikishia tutaenda kuyatekeleza kwa wakati kama tulivyoahidi. Lakini jambo la pili ni shukuru sana mashirikiano mazuri tuliyokuwa nayo na kamati ya siasa ya wilaya, baraza la madiwani, lakini na wanachama na wananchi wote wa Chunya, ndiyo inayopelekea hali ya maendeleo hii ambayo mnaiona sasa hivi. Na ushirikiano huu tutaendelea nao kuhakikisha kwamba chama kiendelea kuwa tulivu, tutakaopelekea tuweze kupata ushindi mkubwa na wa kihistoria kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu 2025.
Jamani, mpigieni makofi mheshimiwa mbunge.
Na mimi kama mlinipa ridhaa hii, ninakuahidi Mneki, lakini na wananchi wote wa Chunya kwamba viatu vimenitosha vizuri, kazi zinafanyika vizuri, na tutaendelea kuhakikisha kwamba yale yote tutaenda kuyakamilisha kwa wakati.
Amina. Masache hoye. Haya.
Jambo la pili kuhusu ujenzi, kwanza nikushukuru kwa kwenda kutembelea na umetuahidi leo utatimiza ahadi yako.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru na nikupe hongera, inazidi kutupa chachu ili sisi tuweze kukamilisha jengo letu kwa wakati.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Na mimi niliahidi milioni 25.
Piga makofi kwa mheshimiwa mbunge milioni 25.
Niliahidi milioni 25 kwa sababu ziko ndani ya uwezo wa kwangu mimi wa kuzitoa.
Amina.
Ukiacha shughuli yangu ya ubunge, mimi pia ni mjasiriamali.
Amina.
Natoa fedha kwenye shughuli zangu za uchimbaji, ndio nitazipeleka hapo. Na mbele
Piga makofi kwa mheshimiwa mbunge.
ya hadhara hii ninakuahidi tarehe 20 nitatoa kiasi cha shilingi milioni 10
Ndio. Ndio. Tarehe 20 milioni 10. Piga makofi mengi.
na mwisho wa mwezi Tutamalizia milioni 15 ili ahadi yangu iweze kuwa imekamilika.
Mwisho wa mwezi ujao milioni 15. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja Mheshimiwa mbunge atakuwa amekamilisha ahadi yake ya milioni 25. CCM oye! Masache oye! Piga makofi kwa Masache hapo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge na nikupongeze, endelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliyokukabidhi, na sisi tunataka wabunge wa namna hiyo.